Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ya West Media Body kwanza kwa kunipa fursa hii kusimama mahali hapa na hata kujitambulisha na kushiriki kila ambacho kilinileta. Naitwa Nelson Mureka, ndugu katika Kristo.
Yeah.
Natoka sehemu za Bungoma hapa katika sub county ya Bumula.
Yes.
Natoka katika ward ya Kabula katika kijiji kinaitwa Nabrerea.
Okay.
Mimi mwenyewe nimezaliwa pale na hudumu na shirika la FCM na wapendwa ambao wengi pengine wameshakutana na wapendwa wengine hapa Bungoma na hata nje ya nchi. Na zaidi ya yote hiyo, ninafanya pia na hudumu katika ushirika ama huduma wa CCK na hudumu pale Kibachenje headquarter. Mimi ni mwenyewe nahubiri neno, nafundisha neno na zaidi ya yote nimeoa.
Yes.
Niko na mke mmoja mrembo anaitwa Martha Beatrice ambaye Mungu ametujalia watoto wanne wakiwa pale nyumbani. Amenipa wana wawili na binti mmoja ambao my first born anaitwa Dalmatius Aquinas, the second born anaitwa Greenas Demas, alafu the twins ambao ni last born ambao Mungu ametujalia nao, mmoja anaitwa Pekula Darlington na mwingine anaitwa Precious Tatiana.
Yes. Wow.
So asante sana siku ya leo niko hapa, najua ya kwamba hapa Bungoma kuna wapendwa ambao tumekutana tukihudumu neno. Thank you.
Wow. Karibu sana. Na Mungu amekujali, amekubariki. How is the life of ya kulea twins? Most of the people they got to that, they get that opportunity, but before briefly to before we dive into the word of the day.
Life ya kulea twins ni tunasema ni Mungu ambaye ametulelea.
Yeah.
It's somehow so challenging but na akili ya binadamu you cannot make it. Kwa sababu at the time mi hawa watoto wote nimewapata kama nimeokoka. So at the time I got the twins, it's like the community wanasema culturally this and that and that what you have to do, but yote hiyo niliachia Mungu na Mungu ametulelea wale watoto that are so strong, they are so beautiful na ni Mungu ameprovide every now and then na ni Mungu ametupea nafasi ya kuwalea.
Yes. Wow.
Hivyo ndivyo naweza shukuru Mungu. It has not been so hard kwamba niseme nimestrain hapa na hapa, no.
Wow. Yeah.
We've just been moving along with them as if uko tuna mtoto mmoja but tumewazoea.
Wow.
Yeah.
Wow. Hii ni baraka, sikuwaijua. That's the secret nimejua leo from pastor. You may interrupt so many times, but that's amazing to you to see that you're coming to that level.
Amen.
And the best thing you've shared that haijakuwa like na kule ule ugumu, because most of the people kule out of interacting with them, they're like, wow, I cannot go to, I'm not ready to go to that direction. But wewe unajua kutenda, so najua kwamba so many people will come in your lane and they'll be able to do it. Wow, wacha nikupishe so that you can be able to share with us the word of the day, and then itakuwa baraka sana. Karibu.
Amen. Mpendwa mtazamaji, nataka kukukaribisha siku hii ya leo ya kwamba tukaweze kujifunza pamoja neno la Mungu. Nataka kwanza kumshukuru ndugu ambaye amekuwa katika program, amekuwa anaongelea mambo ya ku make change in life, ya kwamba mwanadamu Mungu alikuumba na kitu cha kutenda, mwanadamu Mungu alikuumba ukafanye kitu fulani katika ulimwengu. Nataka kuweza kukuambia kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alisema ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ya kwamba mtu akaweze kufanana na Mungu, mtu akaweze kurepresent Mungu hapa ulimwengu, hapa duniani, kwa sababu Mungu hangetoka mbinguni kuja kuyafanya hayo yote ambayo anakusudia kuyafanya hapa duniani. Lakini ikaja ya kwamba Mungu alipomfanya mwanadamu kwa mfano wake katika kitabu cha Mwanzo 2:7, mwanadamu akafanana na Mungu. Kwa hivyo mwanadamu kuna kitu alichokuwa nacho cha kufanana na Mungu, ya kwamba kingemvutia Mungu every now and then anakuja kukutana na mwanadamu. Lakini mwanadamu anaposonga, Biblia hainakili ni miaka ngapi iliyopita, lakini unapokuja katika kitabu cha Mwanzo 3:7 inaongeleka ya kwamba mwanadamu alipoasi basi akafunuliwa macho. Alipofunuliwa macho, Inamaanisha kwamba alipotenda dhambi mbele za Mungu akapoteza kitu fulani ndani mwake ambacho Mungu alimwambia kwamba ukila katika mti huu hakika utakufa. Lakini mwanadamu alipopoteza hiyo asili ambaye ameumbwa nayo, akawa ni mwanadamu ambaye amedevelop vitu visivyofaa, vitu ambavyo vitamletea madhara na ambavyo vimeleta madhara mpaka katika dunia ya sasa. Kwa hivyo jambo ambalo nimekuja kuliongelea hapa ni mambo ya kuchagua kumhofu Mungu. Yaani unachagua tu kumhofu Mungu kwa sababu ndiye ambaye amekusudia ama ndiye aliyekuumba. Mwanadamu alipotenda dhambi katika bustani ya Edeni akadevelop hofu. Haiongelei ya kwamba hofu hii alizo develop hizi alikuwa nazo pale awali, lakini mwanadamu akadevelop hofu ambayo haingemsaidia chochote. Akadevelop hofu tatu ambazo ni zinasumbua wanadamu mpaka hata siku ya leo. Zinasumbua wanadamu. Wanadamu wanajiuliza, jambo hili litatendekaje? Jambo hili litafanyaje? Jambo hili litakwenda namna gani? Mwanadamu akadevelop hizi hofu ambazo hasimsaidii chochote. Kitu cha kwanza, mwanadamu akawa na hofu ya asili, yaani kwamba anakaa ana wasiwasi ya kwamba ni nini kinaweza tokezea ama ni jambo gani linaweza nipata wakati huu. Mwanadamu akadevelop hofu ya mwanadamu mwenzake, kwa sababu unamuona Kain akimua ndugu yake Abel. Kwa hivyo haya mauano, mwanadamu akadevelop hofu ya kwamba atakaaje na mwanadamu mwenzake. Halafu tena mwanadamu akadevelop hofu ya kimapepo ama hofu ya kipepo, or we call it demonic fear. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, ama mpendwa mtazamaji, ni kwamba mwanadamu maisha ya sasa, hofu imekidhi mizizi katika maisha ya mwanadamu. Ukienda katika makanisa ama ukienda katika mambo ya dini, unaona pia hata viongozi wa dini wana hofu. Askofu ana hofu asipoteze cheo chake, ana hofu ya kwamba mchungaji mwingine asiinuke katika huduma yule anayemzidi. Unaona mchungaji pia ana hofu ya kwamba mtu asiinuke katika huduma anayemzidi. Hata ndugu, unaona ya kwamba wanaenda, huyu akiamka akihubiri ama huyu akiamka akitenda muujiza, ndugu wapendwa, wanatumia mbinu ya kwamba akaweze kutoweka mahali pale. Na kwa hivyo hili jambo limeweza hata kuathiri generally maisha ya kiroho. Alafu tena unaona ya kwamba watu wana hofu wasipoteze ndoa zao, watu wana hofu watoto wao wasikose kusoma, watu wana hofu wasipoteze kazi zao, watu wana hofu shamba lake lisisongeshwe mpaka, watu wana hofu. Yani hii hofu mwanadamu alipoasi, mimi na wewe ambao ni wazaliwa wa Adamu, tulikuwa katika viuno vya Adamu, tulikuwa warithi wa Adamu, ya kwamba chochote ambacho Adamu angeinuka nacho basi pia nasi tungeweza kukipata mahali pale. Kwa hivyo tunapoendelea na hiyo maisha, ndio imeaffect maisha ya wanadamu, na unaona ya kwamba kwa sababu ya hiyo hofu ya ambayo nimetaja tatu, hizo hofu tatu ambazo nimezitaja, wanadamu wanajifanyia vile wanataka ama wanajaribu kutafuta njia mbadala ambayo itawasuluhishia hofu walio nayo. Lakini siku ya leo, mpendwa mtazamaji, nimekuja kukupea direction vile Roho wa Mungu anakusudia ya kwamba mimi na wewe tukaweze kumjua Mungu, mimi na wewe tukaweze kumtambua Mungu. Kwa hivyo karibu, ninapoenda kulisoma andiko hili kutoka katika kitabu cha Mithali 1:28 mpaka 27. Maandiko yanasema hivi: ndipo watakaponiitia lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Unaposikia maandiko yanasema ya kwamba kumcha Bwana inamaanisha ni kwamba unakuwa na that reverence and trembling before God, ya kwamba unakuwa na ile hofu ya kwamba wewe unatembea kila mara ni kutafakari neno la Bwana, kila mara ni kutafakari Mungu anataka ukatende nini katika hii dunia, kila mara ni kutafakari Mungu anataka uishi namna gani na jirani yako, kwa sababu hofu ya Mungu imeweza kujaa ndani mwako. Kwa hivyo dunia ya sasa ni kwamba unaweza kuwa uko pale, unaomba, unaenda kanisani, unatoa, unafanya kila kitu, lakini unaokuta mahali unakuja ya kwamba mambo yako haya sambamba vile unavyotaka, maisha yako hayatendeki vile unavyofikiria.
Wapendwa, kutoa ni kutoa, kuomba ni kuomba, kwenda kanisani ni kuenda kanisani, lakini kile ambacho Mungu anakitafuta ndani mwako, je, umemhofu? Je, umempenda Mungu? Unapomhofu Mungu, pendo la Mungu linaingia ndani mwako. Kwa hivyo hii hofu ya kumhofu Mungu ndiyo hofu iliyokuwa inafanya Mungu anakuja kila mara akikutana na Adamu. Unapochagua hofu ya Mungu, inamaanisha ya kwamba umechagua kumheshimu Mungu, na itamvutia Mungu kila wakati akaweze kukutana pamoja na wewe. Itafanya kwamba Mungu kila mara anashuka kutazamia ni nani huyu? Huyu ni nani ambaye hofu yangu imejaa ndani mwake? Huyu ni nani ambaye hofu ananitafuta kila wakati? Na ndio maana unaona ya kwamba Mungu anasema mtanitafuta watakapo mtaniita lakini sitaitika, mtanitafuta kwa bidii lakini hamtaniona. Unaweza kuwa unamtafuta Mungu kwa bidii, unaweza kuwa wewe unamuita Mungu kila wakati, lakini haumuoni Mungu kwa sababu ya hofu iliyomwingia mwanadamu pale katika bustani, akifukuza katika bustani ya Edeni, akalaaniwa akasema ya kwamba hakika utakufa, na mwanadamu utafanya kazi ndio ule. Mwanadamu ndo akawa prone to magonjwa, ya kwamba sasa magonjwa na maradhi yataweza kumpata mwanadamu kila wakati. Kwa hivyo hii hofu wanadamu wako nayo, lakini wanatafuta suluhisho. Suluhisho ambalo wanalitafuta ni la kibinadamu, hawatafuti msuluhishaji mwenyewe. Unapotafuta msuluhishaji wa jambo ambalo limekukumba, itakuwa ni vyema kuliko kuitafuta suluhu yenyewe. Na ndiposa hata siku hizi wachungaji wamegundua ya kwamba mwanadamu anachokitaka ni suluhisho, hana haja na mwenye suluhisho. Kwa hivyo, kwa sababu amejawa na hofu ya ndoa, ndoa yake isiishe, anamtafuta mtu ambaye anadhania ya kwamba ni mtumishi wa Mungu. Lakini kwa sababu Kristo mwenyewe anaahidi ya kwamba siku za mwisho watatokea makristo wa uongo ama manabii wa uongo watakao wadanganya wengi. Nataka nikwambie ya kwamba ndiposa hawa watu pia wanadamu wamegundua ya kwamba watu wana hofu nyingi katika maisha yao, watu wanatafuta suluhisho katika maisha yao, na ndiposa wametengeneza vitu mbadala. Hawataki kuwaelekeza watu kwa Mungu. Wanakuambia ya kwamba maji haya ukiwa nayo utalala usingizi, mafuta haya ukiwa nayo utaweza kufanikiwa, mambo yako ukiwa na haya mafuta ama hiki kitambaa, biashara zako zitaweza kunawiri. Watu wanataka biashara zinawiri, lakini hawataki kumhusisha mwenyewe mhusika mkuu, muumbaji wa kila kitu. Nataka nikaweze kukwambia ya kwamba unapochagua kuenda njia ya mwanadamu, utaona ya kwamba watu wengi wameweza kuinuka. Watu wengi wameweza kuinuka katika mambo ya ulimwengu huu, wakawa wafanyabiashara wakubwa, wakawa watu ambao wanafanya vitu wanaeleweka na wanatambulika na watu, lakini kwa muda mchache watu hao tena wakaanguka. Mungu anapokuinua wapendwa, anakuinua na anakuinua. Mungu anapokubariki, anakubariki na baraka zake ambazo hazina majuto. Mungu anapokuweka mahali, anakuweka mahali pale ili ikawe ya kwamba hakika huyu mtu alikuwa ni mcha Mungu, huyu mtu alikuwa anamhofu Mungu. Kwa hivyo nataka nikaweze kukuambia mtumishi mmoja ambaye ako katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10, anaitwa Kornelio. Maandiko yanaandika yakisema ya kwamba alikuwa ni mchaji wa Mungu, alikuwa anatoa vitu vyake akiwapa watu. Kwa hivyo kitu kilichofanya mpaka Mungu akamtuma mtumishi wa Mungu Petro kuleta wokovu katika nyumba ya Kornelio ilikuwa ni uchaji wa Mungu. Amechagua kumhofu Mungu. Unapochagua kuendana na njia zako, hutapata suluhisho. Utadanganywa na mwanadamu kwa sababu ameelewa ya kwamba akikupa mafuta utampa pesa ndio akupe mafuta, akikupa maji atakushika mateka. Yaani kitu ambacho kipo ni kwamba makanisa yana hofu yasihubiri injili ya toba, kwa sababu wana hofu ya kuwapoteza washirika waumini. Ana hofu ya mtu kuhama kanisa lake kwenda kanisa lingine.
Lakini jambo ambalo lipo hapo ni kwamba ni kukushika mateka. Nitakushika mateka na vitu gani? Nitakwambia kwamba ukifanya hivi utafanikiwa hivi, ukifanya hivi utafanikiwa hivi. Wapendwa, mambo ya kufanikiwa, mambo ya kupata amani, mambo ya kuishi vyema hayako katika mechanism na fikra za mwanadamu, lakini yako katika uchaji wa Mungu ama unamhofu Mungu. Unapoamua kumhofu Mungu, wapendwa, utaishi maisha mema. Kwa sababu gani? Kuna watu katika jamii zetu ambao zilikuwa ni jamii, watu walikuwa wanadharauliwa sana. Zilikuwa ni familia ambazo hazitambuliki popote. Lakini ukienda katika familia hizo hivi wa leo, ni familia tajika. Watu Mungu aliwainua kwa sababu katika umaskini wao waliamua kumhofu Mungu. Katika mahitaji yao waliamua kumhofu Mungu, na walipoomba Mungu aliwajibu. Walipomtafuta Mungu, Mungu alipatikana. Kwa hivyo tunapoendelea siku ya leo, kila kitu kiko na advantages na disadvantages. Nimekuambia disadvantages za kuchagua hofu tatu hizi: hofu ya kumhofu mwanadamu, hofu ya kuhofu, hofu ya asili na hofu ya kimapepo. Yaani niko katika huduma lakini nimemhofu askofu wangu kwa sababu mimi ni mchungaji. Nimemhofu askofu kuliko Mungu kwa sababu sitaki askofu akaweze kunifukuza katika huduma. Sitaki askofu akaweze kunipea transfer niende mahali kwingine kusikostahili. Kwa hivyo mimi ninachokifanya ni kumsifu tu askofu. Niko katika kanisani lakini kazi yangu ni kumsifu mchungaji. Unapowatazama watumishi wa Mungu wanapotoka kanisani ama kwenye ibada, utasikia wakisema ya kwamba pastor alisema Jumapili ijayo tujipange hivi. Pastor amesema Jumanne hii twende sijui wapi. Pastor amesema, lakini hakuna hata mmoja utakayesikia akisema ya kwamba Mungu amesema na tuishi maisha haya, kwa sababu hofu ya Mungu iko ndani mwao. Hata akishamwona mchungaji pengine ama mtumishi wa Mungu anaitenda dhambi, yeye anaendelea tu kumsifu kwa sababu hofu ya mwanadamu imejaa ndani mwake. Akiona ya kwamba mtu hapeleki mambo vile yanavyotakikana, jamaa anaamua tu kunyamaza, ama mtumishi anaamua kunyamaza kwa sababu hofu ya mwanadamu iko ndani mwake, atapoteza cheo. Na kwa sababu hofu ya mwanadamu ikiwa ndani mwako, inakuwa ndani mwako kwa sababu umewekwa mahali ulipo na mwanadamu. Mungu anapokuweka mahali, wapendwa, hofu ya Mungu inakutawala. Unapoona jambo haliendi sawasawa, unakataa. Unapoona jambo halitendeki vyema, unakemea, kwa sababu hofu ya Mungu iko ndani mwako. Lakini ukichaguliwa na mwanadamu, uwe mchungaji, uwekwe mahali fulani, ni lazima hofu ya mwanadamu itaweza kukutawala. Ukipewa cheo kwenye kongamano la watu, hofu ya mwanadamu itakuwa ndani mwako. Lakini nataka nikwambie ya kwamba allow ama ruhusu hofu ya Mungu ikuwe ndani mwako, na Mungu atakuweka katika nafasi yako inayostahili. Hofu ya Mungu inapokuwa ndani mwako, wapendwa, kuna faida ambazo unazipata. Ama kumcha Mungu, unapomcha Mungu kuna faida ambazo wewe utapatana nazo. Katika Zaburi 25:12 na 14, maandiko yananiambia hivi: ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa. Hakuna mtu hapa duniani hapendi mafanikio. Hakuna mtu hapa duniani hapendi awe katika hali ya kupendeza. Lakini hawa wamchao Bwana, wanaomhofu Bwana, nafsi yako inakaa katika hali ya kufanikiwa na wazao wako wanairithi nchi. Tunaposema ya kwamba wazao wako kuirithi nchi, it means ya kwamba wanakuwa in control. Yaani watoto wako hawataweza kuwa watoto ambao unawatazama unawajuta, unajiuliza ni kwa nini nilimzaa huyu? Ni kwa nini huyu alikuwa mtoto wangu? Ni kwa nini huyu alipatikana katika boma hili? Kwa sababu hofu ya Mungu iko.
Ndani mwako, wazao wako wataurithi nchi. Utakuwa mtu ambaye watoto wako kila mahali wanakokwenda Bwana anakwenda pamoja nao. Unaona ya kwamba mtumishi wa Mungu Abrahamu, Mungu anapotaka kuitoa Sodoma na Gomora, Mungu Abrahamu akamwambia kwamba lakini kuna mtumishi wako mwaminifu atakayewafundisha watoto wake njia zako. Je, Bwana, mtu kama huyo pia utaweza kumwangamiza? Lakini Mungu akasema sitamwangamiza. Kwa sababu gani? Kulikuwa na mtumishi wa Mungu aliyeitwa Lutu, alikuwa katika Sodoma kule na alikuwa ni mchaji wa Mungu, ama alikuwa ni mtu ambaye anamhofu Mungu. Kwa hivyo huyu mtumishi wa Mungu aliweza kuokolewa kwa sababu gani? Watoto wake ndio waliotajwa ya kwamba hawa watoto watafundishwa njia za Mungu. Kwa hivyo unapomcha Mungu, Bwana anakulindia watoto wako, Bwana anakufanikishia watoto wako, Bwana anapigania watoto wako. Wacha kudanganywa na watu ya kwamba mtoto wako amerogwa na fulani, njoo tukaweze kutengeneza, njoo tukabomoe madhabahu ya ukoo, njoo tukabomoe madhabahu ya kwenu, madhabahu ya kwetu. Hofu ya Mungu inapotuingia ndani mwetu, madhabahu ya kwetu yote yanabomoka, tena siko chini ya madhabahu hayo. Kwa hivyo wewe unaitwa na mtu kusuluhishiwa shida, lakini hauitwi na mtu kupelekwa kwa yule anayesuluhisha shida. Bwana Yesu akubariki na Bwana Yesu akutende mema unapojua ya kwamba ukimcha Bwana atashughulikia watoto wako, watoto wako kuirithi nchi. Watakuwa watu wa kupendeza, watakuwa watu ambao wanatamanika na watu. That's what the Bible says, or that's what the Bible means. Tunapoendelea, anasema Bwana, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. There is a covenant that God has made with his people. Na inasemekana kwamba those who fears God ndio wale watajulishwa agano la Mungu. Mungu ana mpango gani? Unapokaa katika community, unaona ya kwamba jambo linatendeka katika community, unaona ya kwamba hili jambo kutendeka, watu wataliona kama la kawaida, lakini wewe kama unamcha Mungu, Bwana anakujulisha ya kwamba this has happened because I want to do this and that. Kwa hivyo wapendwa, unapochagua kumcha Mungu, Bwana anakujulisha siri zake. Kuna siri za Mungu ambazo Bwana anakujulisha. Anakujulisha siri za utakatifu, siri za mbinguni. Tunapoangalia tena katika kitabu cha Methali 10 mstari wa 27, Biblia inasema hivi: kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio na haki itapunguzwa. Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Unapoangalia katika kitabu cha Mathayo 5 inasema ya kwamba yani heri wenye upole kwa maana watairithi nchi. Upole ni tunda la Roho Mtakatifu. Kuirithi nchi yani ni kukaa miaka mingi katika nchi hii ama dunia hii. Kwa nini Mungu anataka ukaeze siku zako zikaeze kuongezeka? Kwa sababu kuna kitu Mungu anajua na anaelewa ya kwamba utashare na wanadamu, utaambia wanadamu, nitatoka hapa siku ya leo niende nikahubiri mahali. Kwa hivyo nikitoka hapa kwenda kuhubiri katika barabara, natumia chombo kilichotengenezwa na mwanadamu, Mungu ndiye anayenilinda. Tena sihitaji maji ya mtu, sihitaji mafuta ya mtu, sihitaji kitambaa cha mtu, kwa sababu siendi katika shughuli zangu, bali ninaenda kuhubiri neno la Mungu. Yaani wewe hofu ya Mungu inapokuwa ndani mwako, Mungu anaongeza siku zako. Anajua ya kwamba utamlisha mjane, anajua ya kwamba utamlisha yatima, anajua ya kwamba utapigania haki ya mtu aliyelemewa. Kwa sababu hiyo wapendwa, ni kumcha Mungu tu ndio kunaweza ongeza siku za mwanadamu. Na jambo la kushangaza ni kwamba kila mtu anaogopa kukufa, anaogopa siku zake zisiwe chache. Yaani anasema ya kwamba nataka nione hawa watoto wangu wakifanikiwa, watoto wangu wamesoma, watoto wangu wako hivi. Kwa hivyo ninataka nikaweze kuona hawa watoto wangu wakifaulu katika maisha. Ndipo uone watoto wako wakifaulu, ndipo uone watoto wa watoto wako. Jakuwa hofu ya Mungu ama kumcha Bwana. Tunapoangalia tena katika Zaburi 19:23, Biblia inasema hivi: kumcha Bwana huelekea uhai, atakaa ameshiba, hatajiliwa na ubaya. Ni faida tu ya kuchagua hofu ya Mungu.
Yaani Biblia imeandika vile mwanadamu anapomcha Mungu ama anapochagua kumhofu Mungu na akaweze kuishi namna gani. Lakini siku hivi hizi wanadamu wamechagua kuhofu wanadamu, wamechagua kuhofu mapepo. Yaani unaona ya kwamba mtumishi ameokoka, mtu wa Mungu amebatizwa, mtu wa Mungu anaweza hata omba, anaweza imba, lakini unaona ya kwamba pia ukimuuliza kuhusu jirani yake anakwambia huyo mtu ni mchawi. Yaani unaona unakalishwa chini na mtumishi wa Mungu, unawekwa hofu ya mapepo. Unaambiwa sijui babu ya babu yako kwenu katika jamii yenu, sijui mama yako alitoka wapi akaenda wapi, sijui babu yako alifanya nini, sijui yani watumishi ama wachungaji wameamua kuinstall hofu ya mapepo katika waumini wao. Na anakuambia kwamba shida hii ndio ikwishe, ni lazima uendelee kukua hapa tukifanya maombi. Kwa sababu gani? Anajua ukiendelea kukua hapo mkifanya maombi utatoa kitu, utatoa fungu la 10, utatoa sadaka, utatoa vitu. Anakushika mateka kwa kuweka hofu ya mwanadamu ndani mwako. Kila siku unapoamka, unapokuja kanisani, yaani unakuta kwamba unaambiwa nilipokuwa katika maombi, nilipokuwa katika mlima, nilipokuwa wapi, Mungu alinionyesha. So you end up fearing man. Nasema ya kwamba huyu ni Mungu anamuonyesha maisha yangu, so mpaka nitasubject chini yake akaweze kunipea mwelekeo. Lakini jambo la maana hapa wapendwa, hauhitaji hofu ya kimapepo, hauhitaji hofu kumhofu mwanadamu. Unachokihitaji tu ni kumhofu Mungu na kumjua Bwana. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi 2:11, mtumikieni Bwana kwa kicho, mshangilieni kwa kutetemeka. Unaona ya kwamba mwanadamu ameshiriki ama aliokoka, anasema niliokoka miaka ya nyuma karibu 20, lakini anasema ya kwamba sina cha kumpa Bwana, sina cha kumrudishia Bwana. Lakini hapa Biblia inasema ya kwamba mtumikieni Bwana kwa kicho, yani mtumikieni Bwana kwa hofu. Hiyo ndio unaweza mrudishia Bwana, ya kwamba shangilieni kwa kutetemeka. Hivyo ndivyo unaweza yani mrudishia Bwana, ndivyo unaweza mtumikia Bwana. Hakuna kwamba Bwana aliniokoa na sina cha kumlipa, Bwana aliniokoa na sina cha kumtendea. Wapendwa, tunapomuonyesha Mungu hofu tulio nayo kumuhusu yeye, vitu vyote Bwana anatutendea na vitu vyote Bwana anatukamilishia. Kwa hivyo Bwana ni mwaminifu na Bwana ni mwenye nguvu, na Bwana anataka ya kwamba mimi na wewe tukaweze kumhofu Bwana na tukaweze kumjua Bwana, na Bwana akaweze kutupigania na akaweze kutusimamisha, watoto wetu wakaweze kunawiri, ndoa zetu zikaweze kufaulu, hata biashara tunazozifanya zikaweze kufanikiwa. Kwa hivyo tunapoendelea, kwa sababu Bwana ni mwaminifu, kwa sababu Bwana anaweza, kwa sababu hakuna kama yeye, yeye ni mwaminifu, anataka ya kwamba mimi na wewe tukaweze kufanya kila kitu. Kwa hivyo hii hofu iliyokuwa ndani ya Adamu, iliyokuwa inafanya mpaka Mungu anashuka akikutana na Adamu, iliyokuwa inafanya Mungu kila wakati anamtembelea Adamu. Adamu aliposikia sauti ya Mungu ya kwamba anatembea katika bustani, akakimbia akajificha, kwa sababu hofu ya Mungu ilikuwa imetoweka ndani ya Adamu. Hii hofu ambayo ninaiongelea ili kumcha Bwana, Mungu alifanya plan, Mungu aliweza kutengeneza, akakaa juu mbinguni. Na kuangalia katika Isaya 6:8 sema ya kwamba na tumtume nani? Ni nani atakaye kwenda kwa niaba yetu? Yaani anataka tena kurejesha uhusiano uliokuwepo kati yake na Adamu pale Edeni, kama Adamu hajaasi. Kwa hivyo anaamua kumtuma Yesu Kristo. Anaamua ya kwamba Yesu Kristo akaweze kuja ili mimi na wewe tukaweze kuokolewa, ili tena Mungu akaweze kurestore vile anavyotaka. Mungu akaweze tena kuanza kukutana na mwanadamu vile alivyokusudia. Na ndiposa siku ya leo tunaona ya kwamba Bwana ni mwaminifu, Bwana ni mwema na anataka mimi na wewe tukaweze kujua ya kwamba anatuwazia nini na anatupangia nini. Tunapoangalia, tunapoenda kumalizia sasa, tunaweza amuaje ama tunaweza fikiriaje ama tunaweza tena mrejeleaje Mungu? Unaona, anasema ya kwamba katika Isaya 11 1 mpaka 3, ama tutafika tu 2, inasema ya kwamba basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mzizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ya ufahamu, roho ya shauri na ya uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Huyu si mwingine anayeongelewa, lakini ni Kristo Yesu. Chipukizi hili ni kwamba litaweza kutokea katika shina la Yese. Ni Yesu Kristo anaongelewa, ni Yesu Kristo anatajwa mahali pale, na anatajwa vitakavyokuwa juu yake, mpaka unaona ya kwamba na roho ya kumcha Bwana. Hauwezi ukamcha Bwana kama hauna Kristo ndani mwako, kwa sababu he is the only person who can restore the intention that God had to humankind. Ni yeye tu. Askofu wako haezi akaweka ndani mwako hofu ya Mungu. Dini unayoienda haiwezi ikaweka hofu ya Mungu ndani mwako, kwa sababu they have got their own intention na mission yao. Yaani kila mtu anapoanzisha kitu ana mipangilio yake. Kwa hivyo mipangilio ya Mungu wewe kupata hofu yake ni kumkubali Kristo. Nashukuru sana kwa sababu kuna wapendwa ambao hata si watakatifu, si wa Kristo, lakini unaona most of the time wanatafuta maombi kwa watu wa Kristo, wanaenda wachungaji wa waombee, lakini unaona mchungaji anamuombea kwamba boma lako litakuwa hivi ama litaenda hivi. Lakini suluhisho ni kwamba mkubali Kristo. Yeye unapomkubali Kristo atakuwa ndani mwako, Kristo atatia hofu ya Mungu ndani mwako, na hizi faida zote zitakuwa juu yako. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, nataka kukuambia ya kwamba unapo sasa hiyo hofu ya wanadamu na ya mapepo kutoka, utaipata katika kitabu cha Timotheo wa pili 1:7, ya kwamba bali yeye hakutupa roho ya uoga, bali alitupa roho ya ujasiri. Unapomhofu Mungu, Bwana anakupa ujasiri, na ni through Jesus Christ. Yesu Kristo anaweza restore kila kitu chako kilichopotea. Yesu Kristo anaweza restore hofu yako ambayo ilipotea na Adamu wa kwanza, ya kwamba ni yeye ndiye aliyekuja ili kuleta ule uhusiano uliokuwepo kati yako mwanadamu na Mungu muumba wako. Kwa hivyo ninapomalizia, nataka tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka kukushukuru kwa sababu ya mtumishi wako ambaye Bwana ameweza kutazama neno la siku ya leo, ya kwamba watu wengi tumeweza kupotoka kwa sababu hatujajua njia, na wale pia wanaotuongoza pia Bwana hawajajua njia, na ndiposa hawajatupa njia. Kwa hivyo siku ya leo tunaomba msamaha ya kwamba ukaweze kutusamehe. Tunataka ndoa safi, tunataka biashara zetu zinawiri, tunataka watoto wetu wakaweze kufaulu, lakini njia ambayo tumechukua sio ya kutuleta katika hivi vyote. Kwa hivyo siku ya leo tunajikabidhi mikononi mwako, ya kwamba hofu yako ambayo inakuja kupitia mwanao Yesu Kristo ikaweze kukaa ndani mwetu, ikaweze kututawala, ikaweze kutuinua, ikaweze Bwana kutufanya tukawe watu wa kukupendeza. Nataka kukumbuka mtumishi wako, mtazamaji aliyoko nyumbani pale, ya kwamba Bwana ukampe hofu yako, ndipo hekima itakapoingia ndani mwake, akaweze kukupendeza na akaweze kukutafuta wewe kila wakati. Taka kukumbuka wale wote ambao wako na ibada zao siku ya leo, wale ibada za kukucha wewe, ibada za kukuletea sifa na utukufu, ya kwamba wakumbuke, ukaweze kukutana nao, ukaweze kuwabariki, ukaweze kuwainua. Taka Pia kukumbuka West Media. Bwana, ukabariki wote wanaotenda kazi pamoja na West Media, ukaweze kuwabariki, ukaweze kuwainua, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wacha mtumishi wa Mungu ukaseme amina. Thank you so much. God bless you.